Kuzaliwa kwa chama kipya tarehe 5 mwezi wa pili 77. Ee Mungu tupe baraka. Kuzaliwa kwa chama kipya tarehe 5 mwezi wa pili 77. Ee Mungu tupe baraka.
Miaka 49 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM.
Naam, bila shaka umzima wa afya mtazamaji wa Channel 10 kilicho bora kabisa. Asante sana kwa kuendelea kuungana nasi na kufuatilia runinga yako ya Channel 10. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela. Karibu kwenye mahojiano haya maalum ambayo tutakwenda kuyafanya leo hii, na ni furaha kwelikweli kutoka mtaa wa Lumumba jijini Dar es Salaam mpaka kufika hapa Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam ambapo tunakutana na Mohamed Said Salum ambaye ni mwanahistoria huyu maarufu sana hapa nchini Tanzania, mwanazuoni, lakini pia ni mtu ambaye amekuwa akitoa elimu mbalimbali kuhusiana na harakati za ukombozi, lakini pia historia ya Tanzania, na sisi vijana tumekuwa ni sehemu mojawapo ya kuja na kuweza kuyafahamu mambo mbalimbali, kwa sababu lazima tufahamu tulikotoka, tulipo na wapi ambapo tunafanyaje tunaelekea.
Said.
Naomba nitumie nafasi hii kwanza kukusalimu, habari ya wakati huu.
Salama bwana, karibu bwana.
Asante sana. Kwanza nitangulize shukrani zangu za dhati. Mimi nimefurahi sana kuonana na wewe, lakini pia kunikaribisha hapa Magomeni Mapipa nyumbani kwako kwa ajili ya mahojiano haya.
Naam bwana, mimi furaha yangu kubwa zaidi kwa sababu leo nazungumza na chombo cha wananchi.
Ndiyo. Ndiyo. Shukrani sana.
Mimi si ndio wenyewe bwana? Leo nazungumza na chombo cha wananchi.
Ndiyo.
Si wepesi chombo cha wananchi wafunge virago wakufuata wewe nyumbani kwako bwana.
Ndiyo.
Nimeshukuru, nimefurahi sana. Alafu kitu kingine, usiwatishe watu bwana, mimi sio mwanachuoni chochote.
Asante sana. Ndiyo.
Mimi nimeyajua haya tu kwa sababu wazee wangu ndio walikuwa ndio walioanzisha chama cha tano. Lazima nitayajua. Si kama nimekaa nikabukua mabuku nikasoma la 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 hivi vitu.
Sawa sawa. Ndiyo.
Wazee wanasikiliza, mimi mdogo nasikia na waona na wajua. Wewe wengi nitakakutajia katika historia mimi nimewadiriki na kuwaona.
Sawa sawa.
Na
Ndiyo, asante sana kwa hilo pia. Wakati tunaendelea, ningetamani kidogo kwa faida ya mtazamaji japo mfahamu kwa uchache Mohamed Said Salum ni nani?
mimi jina langu maarufu ni Mohamed Said. Nimezaliwa mwaka 1952 mtaa wa Kipata gerezani kule, na nimekulia hapa Dar es Salaam na nikasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam political science, alafu nikasoma University of Wales Cardiff Maritime Studies, mambo ya bahari haya basi.
Ndiyo. Okay, sawa sawa.
Na nimeandika vitabu kadhaa, lakini kitabu kilichonipa maarufu hicho chokishika, na hiyo ni toleo kama la tatu hivi, kwa sababu kitabu tumekwenda matoleo 4, sasa tutakwenda toleo la 5, Kiingereza na Kiswahili.
Ndiyo.
Lakini nimehusika vile vile katika uandishi wa kitabu hiki cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ndiyo.
Ni mmoja wa watu ambao walikuja kuwauliza lile jopo la Profesa Shivji siku za mwanzo za Mwalimu Nyerere zilikuwa vipi, na sababu ni kuwa wao wanajua kuwa mimi nilikuwa mdogo, wazee wangu ndio walimpokea Mwalimu, kwa hiyo najua mengi na nimesikia mengi.
Hongera sana. Ndiyo. Sawa sawa. Na vijana tumekuwa tukihimizwa sana, someni vitabu, tuwasikilize wazee. Kwa nini ulipenda sana kuwasikiliza wazee?
Ilikuwa ile stories zilikuwa zinavutia, zile vitu ukisikia zilikuwa ukizisikia zilikuwa zinavutia.
Ndiyo.
Mwalimu kwa sababu walipoanza yale mambo yalikuwa ni madogo, lakini mpaka 61 alipokuja kumaliza yale mambo sasa, kuja kumaliza yale mambo uhuru umepatikana. Mwalimu ni mtu mkubwa sana katika historia ya Afrika. Sasa ukiambiwa kuwa mimi siku ile pale, unaona pale ile nyumba pale kwa bibi yako Bibi Mluguru binti Musa.
Ndiyo.
Bibi Mluguru binti Musa alikuwa mama yake Abdul Sykes. Pale mama yake Nyerere alikuwa hapungui pale. Akija na mwanae Sofia pale. Tunapokea sisi tunawaona. Sema watu kwa walikuwa wanajua na wazee wangu. Wakati watu wote hawajui historia hii. Sasa ile yani unataka mimi babangu ananiambia mimi siku ya kwanza nimemwona Nyerere, nimemwona nyumbani kwa Abdul Sykes. Yani babangu alikuwa anajuana na Nyerere enzi hizo.
Sasa ndio vile na
Ndio. Mzee alijihusisha na siasa.
hapana, babangu hakuwa mwanasiasa hata kidogo, lakini yote nadhani hakupenda siasa.
Kwa nini?
Lakini babu yangu alikuwa kwenye siasa. Babu yangu ni katika waasisi wa mwanzo wa TANU Tabora, na vile vile ni founder president wa Tanganyika Railway African Union TRAU, ambaye katibu wake alikuwa Kasanga Tumbo.
Ndio. Ndio.
Na kichama wakati huo vyama vya wafanyakazi wakati wa kupigana uhuru vilikuwa na nguvu sana. Babu yangu alikuwa president na aliongoza migomo mitatu mikubwa ya nchi.
Okay.
47, mgomo wa kwanza 47, babu yangu kaongoza. 49 na kaongoza mgomo wa mwaka 60 ambao ulichukua siku 82. Mgomo siku 82, watu hawakwenda kazini. Railway reli itembei, railway kuna mabasi, mabasi hayatembei, meli hazitembei, kila kitu kimesimama kwa siku 82. Jiulize wafanyakazi walikuwa wanakula nini
Sasa.
mwaka 60. Bado muda mdogo tutachukua serikali ya madaraka, serikali ya ndani. Na hii ndio ilifanya Mwalimu apate fikra kuwa tukipata uhuru hivi vyama vya wafanyakazi lazima viwe chini ya TANU, vinginevyo vitakuja kutushughulisha sana hivi.
Ndio.
Lakini hicho ni kisa kingine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa upande mmoja familia yangu inahusika sana na siasa za Tanganyika.
Ndio. Sawa sawa. Na mtazamaji, tunafahamu kwamba hivi sasa Chama cha Mapinduzi mwaka huu kitakuwa kikitimiza miaka 49 tangu kuanzishwa kwake, lakini pia tunafahamu historia. Huwezi kuzungumzia Chama cha Mapinduzi bila kuitaja TANU au ASP kwa upande wa Zanzibar, lakini pia huwezi kuzungumzia Chama cha Mapinduzi bila kutaja harakati za ukombozi, na ndio maana tumeanza huko mbali kidogo, lakini japo kwa uchache tungetamani tueleze vuguvugu la kupigania uhuru lilikuwaje na ushiriki wa enzi hizo TANU. Karibu.
Umeitaja CCM. Siku moja mimi hapana, nitakuhadithia kisa.
Kuna tatizo kutaja CCM? Ndio.
Siku moja Mama Kate Kamba, mwenyekiti wa CCM kwa Dar es Salaam, aliniita ofisini kwake. Siku ilikuwa inanyesha mvua kubwa sana. Sasa mimi ofisi yake sijui, nikaenda nikaingia ofisi ya CCM pale, ile ofisi ndogo ile. Sasa mvua inakuja imevuma mpaka ndani, kuna hall pale ukumbi. Fika pale nikawa natizama kwenye kuta zile, sikuona chochote. Nikasema vipi hii kumbi zote hakuna hata makata picha hapa kuona wasisi wa TANU, wasisi wa African Association. Nikatoka pale, wakanielekeza wale askari, akasema nyumba ya nani ya mwenyekiti wa mkoa ile pale. Nikaenda na Mama Kate akanipokea pale, tunazungumza, akanambia kuwa wao yeye nia yake hasa alikuwa anataka kujua historia ya harakati za uhuru, kama swali uliloniuliza wewe, na ndio maana kama nimekwenda kwake.
Ndio. Ndio.
Nikawa vipi, soma kitabu cha Said? Sasa hapa sijakisoma. Nikamwambia hapo nyuma hapo kuna bookshop hapo mtaa wa Mafia,
Ndio.
utakipata shilingi 10,000 tu. Akamwita msaidizi wake, akampa pesa, akaenda akanunua kile kitabu na akaja nacho na nikampiga picha na hicho kitabu. Ukitaka kuanzisha haraka, ukitaka historia ya harakati za mpaka kufikia chama cha TAA mpaka TANU mpaka CCM,
Ndio. Ndio.
inabidi uanze na historia ya Dr. Kwegi Aggrey. Dr. Kwegi Aggrey huyu wanasema ndio Mwafrika kwanza kupata PhD, anatoka Achimota College, Ghana. Aliletwa hapa Tanzania, Tanganyika wakati huo mwaka 1924 kwenye commission ilikuwa inaitwa Phillips Commission. Ile imeletwa hapa kutizama hali ya elimu ya Afrika, wafanye nini kuboresha elimu Afrika. Kamati nzima wazungu watupu isipokuwa Kwegi Aggrey peke yake ndio Mwafrika.
Dr.
Kiasi Dr.
Kwegi.
Aggrey anaitwa Kwegi Aggrey.
Ndio.
Kiasi ambacho wali serikali ilikuwa imewapangia mahali pa kulala New Africa Hotel, sio hii ile ya zamani iliyojengwa na Ujerumani.
Ya zamani ndio.
Pale wakaambia hapa halali Mwafrika. Kwa hiyo governor akampa chumba Government House, ikulu zamani kiitwa Government House.
Sasa wakati alipokuwa hana kazi, anakuja Kariakoo kuwatafuta Waafrika wenzake maarufu kuja kuzungumza nao. Ndio alipokutana na Kleist Sykes mwaka 1924. Katika mazungumzo akamuuliza Kleist, nyinyi mnayo jumuiya ya Afrika hapa? Akasema hapana, hatuna. Wazungu wanasema wazungu wanayo, Wahindi wanayo, Waarabu wanayo, lakini Afrika. Akasema sasa nyinyi mnawasiliana vipi na serikali? Akasema sisi tunawasilishwa na missionary Father Bonnet ndo anatuwakilisha sisi. Akasema hapana Kleist, na nyinyi lazima muanzishe jumuiya ya Afrika. Hiyo ilikuwa 24. Lakini ikamchukua karibu miaka 5 ndo akaanzisha hiyo jumuiya ya Afrika, African Association, mwaka 29. Na wasisi wao ni kuwa president alikuwa Cecil Matola. Huyu alikuwa ni mwalimu wa shule Muyao huyu, lakini bahati mbaya hakuchukua muda mrefu, mwaka 34 akafa. Yeye mwenye Kleist akawa katibu. Cecil Matola alikuwa ndio president.
Wakati unamuuliza Kleist alikuwa nani?
Alikuwa mfanyabiashara mkubwa Na kufanya kazi railway.
Mfanyabiashara mkubwa hapa. Ndiyo.
Mtu maarufu sana katika Wazulu hawa.
Sana.
Kulikuwa hapa Dar es Salaam wakati ule kulikuwa na makabila ambayo wenyewe wazee wetu si wenyeji wakaita watu wakuja.
Ndiyo.
Hawa walikuja kwa sababu ukoloni, walikuwepo Wanubi walikuja hapa.
Ndiyo.
Wanubi walikuja kama wanajeshi kuja kupambana na kina Bushiri na Mkwawa. Wazulu ndio kina Kleist hawa, na Wamanyema. Wamanyema wevu mbili, kuna mmoja alikuja na Wajerumani kama askari na wengine walikuja kabla Ujiji huko. Kulikuwa na yeye Kleist, Mzee bin Sudi, Cecil Matola, Ali Saidi Mpima, alikuwa hapo Zibe Kidasi, Raukes Kusi, Rausen Watsi na nani huyu Ibrahim Hamisi, watu 9 hawa ndo waasisi wa African Association.
Ndiyo.
Sasa kinachosikitisha na nataka nikwambie hapa, haya majina hayatajwi.
Ndiyo.
Sasa labda naweza kuniuliza mimi nimejuaje? Kleist kabla hajakufa aliandika kitabu. Msake watoto wake wajukuu wanasema babu aliandika kitabu. Lakini mimi nilipokuja kuanza utafiti nikagundua kuwa hakikuwa kitabu, mswada wa kitabu. Na ukitaka utakuta huko pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Haya ninayokueleza haya yote kaeleza mle.
Sawa sawa.
Nadhani natosha mpaka hapo. Ndio hapo unajua kwa nani waanzisha African Association. Kabla yeye asingeandika ile tusingejua sisi.
Ndiyo. Ndiyo. Na kwa nini Tanzania imefikia hatua tumepata heshima ya kuona kwamba ni nchi ambayo iliweza kushiriki kwenye ukombozi katika mataifa haya ya Afrika kupitia hiyo TANU?
Wakati nafanya utafiti wa kitabu hiki nilikuwa nazungumza na mzee mmoja anaitwa Ahmed Rashid Ali. Ahmed Rashid Ali akimjua vizuri sana Mwalimu Nyerere, na alikuwa rafiki kipenzi wa Abdul Sykes toka watoto wadogo kwa primary school mpaka wamehitimishana, mpaka kabla wamekufa marafiki. Ahmed Rashid Ali ananihadithia historia ya Abdul Sykes, lakini ananiambia, Mohamed, haya ninakuhadithia, jina langu usiweke kwenye kitabu. Ukienda kwenye kitabu hiki cha Kiingereza hutakuta jina lake. Wakati ninachapa hiki tunafanya tafsiri ya Kiswahili alikuwa amekufa, nimeweka jina lake. Maana usiseme wakati
Kwa nini alikataa usiseme?
watu walikuwa wanaamini kuwa Nyerere ndio aliyefanya harakati zote hizi. Lakini sasa kwenda kwenye historia unakuta kina Sykes ndio alianza harakati hizi. Sasa hii mgongano hakutaka yeye. Kwa hiyo isije kamletea matatizo. Kwa hiyo akasema usinitaje. Anasema mimi nilipelekwa kusoma India. Yeye ni Mzanzibari na mama yake aliolewa na katika watu katika ukoo wa Sultani, akaenda kusoma India. Vita vya pili vimekwisha, kulikuwa na kambi pale Bombay inaitwa Kaliani Camp. Abdu na Ali walikuwa wamechukuliwa na walikuwa kwenye jeshi la King's African Rifles.
Burma Infantry, wale kwenda kupigana Burma. Sasa ile kambi pale ndio ilikuwa wanawekwa Afrika pale ili watiwe kwenye meli warudishwe makwao.
Ndio.
Wa Afrika Mashariki. Kwa Afrika Mashariki ndio unachukulia kuwa askari kutoka Kenya, Uganda, Tanganyika, Nyasaland. Asa mimi nilikuwa na kambini pale nikamkuta Abdu na Ali pale. Abdu na Ali pale.
Abdu Sykes.
Na Ali pale. Na walikuwa washakubaliana kuwa wakirudi makwao sasa lazima wapambane na Mwingereza aondoke kwenye nchi yao, kwa sababu India ile 45 imefika, ile vita vimekwisha, India tayari wanapambana na Uingereza kudai nchi yao. Sasa na sisi tutafuta mfano wa kina Nehru na Gandhi, tunadai nchi yetu.
Wakati wanajadili walikuwa wapi?
Naam.
Wakati wanajadili hayo walikuwa wapi?
Bombay.
Bombay.
Na ndio, na ukienda kwenye dari ya Abdu Sykes, dari yake mwaka 45 tarehe 24 kuamkia 25 Christmas December.
Ndio.
Ameandika pale kwa leo tumezungumza habari ya kuanzisha chama cha siasa Dar es Salaam. Sasa unaona Abdu babake ndo ameanzisha chama cha African Association, mtoto anataka kile kile chama cha babake, sasa wakibadili kio chama cha siasa. Sasa ngoja nitakwambia wewe umeniuliza habari ya ukombozi wa kusini.
Ndio.
Sasa Mzee Rashid ananiambia, anasema bwana, mimi nilikuwa Nairobi mwaka wa 50 tunacheza kombe la Gossage. Kombe la Gossage wakati ule ni kama hii challenge, nchi nne za Afrika Mashariki zilikuwa zinacheza mpira, Zanzibar, Kenya, Uganda na Tanganyika. Yeye alikuwa captain wa timu ya Tanganyika, Ahmed Rashid Ali. Anasema Abdu kaja kwenye kambi yetu akaniambia, Ahmed Rashid Ali, anasema bwana, nataka unisindikize mimi leo na mkutano na Jomo Kenyatta, nataka unisindikize. Wakati wa Abdu kisha kuja hapa mwaka 50 umefanya mapinduzi katika taa, wametoa wale wazee, chama kimechukuliwa na vijana. Yeye alikuwa secretary, president alikuwa Dr. Vedasto Karuzi. Kenda kukutana na wale viongozi wa KAU, Jomo Kenyatta, Peter Mbiu Koinange, Bildad Kaggia, Kungu Karumba, Paul Ngei, wale Kapenguria walikuwa sita wale viongozi wale. Mimi kalamu yangu imesimama namna hii. Abdu Sykes anakwenda kukutana na Kenyatta. Asema naam. Asema tena mimi nimeshangaa Kenyatta anamwita Abdu kwa jina lake. Katoka nje. Anasema sikumbuki sehemu gani ule mkutano ulikuwa umefanyika, maana ilikuwa usiku. Lakini ukisoma vitabu vya historia ya Kenya utakuta mikutano mingi sana ya KAU wakati ule wakifanyia Eastleigh. Ndio ilikuwa si kama vile Kariakoo.
Ndio.
Mimi nasema hii niandike, nani ataniamini? Abdu Sykes wakati huo alikuwa na miaka 26. Miaka 26 tu.
Kijana.
Kijana. Kakutana na Kenyatta. Lakini na moyo nasema Mzee Rashad, mimi kana hadithi habari nyingi sana za historia ya uhuru wa Tanganyika. Kwa nini asema uongo? Mimi nikaiandika. Lakini baada ya miaka mingi kupita, mimi nikaletewa report za Special Branch. Special Branch hii ilikuwa idara katika polisi ya Uingereza, kazi yao ukachero kutazama Afrika wanafanya shughuli gani.
Ndiyo.
Kama vile unaweza kusema usalama wa taifa.
Ndio.
Ile inaitwa Tanganyika Intelligence Summary ya mwaka 1952. Ndani inaeleza, inasema Abdu Sykes amesafiri mpaka Kenya, Nairobi, na amefanya mkutano wa siri na Jomo Kenyatta. 50 hiyo, 53 hiyo kwa macho yangu nimeona barua David nani Kenneth Kaunda. Kenneth Kaunda jina lake ni Kenneth David Kaunda. Mimi nimeiona katika barua alizokuwa anaandikiana na Ali Sykes, mdogo wake Ali, mdogo wake Abdu. Anamwalika kwenye mkutano Lusaka, siku zile ikiitwa Northern Rhodesia.
Sykes anaalikwa.
Anaalikwa Ali, mdogo wake, mdogo wake Abdu, kisha na miaka miwili.
Mdogo wake.
Anamwalika Na hapa wametoka watu wawili kwenda kuiwakilisha Tanganyika. Hiyo 53 hiyo. Lakini wakufika bwana. Kufika South Rhodesia, maana ile ndege ilikuwa Dakota inatoka hapa East African Airways hiyo mpaka inakwenda moja kwa moja mpaka Salisbury. Pale ndo wanachukua wanakuja Lusaka. Kufika Salisbury wakakamatwa bwana na makaburu hao. Waliteswa. Wakapigwa PI. Ni kisa kirefu.
Kwa nini ulikamatwa na kuanza kuteswa?
Wanakwenda kwenye mkutano unaokutanisha vyama vya siasa vya Afrika vinavyodai uhuru wa Afrika, tena ndani ya nchi ya ambayo watawala ni Waingereza, Warodesha weupe, akina Walensky, Roy Walensky, walikuwa watu katili sana bwana. Ukisoma mambo waliofanya hapa, waliwatia kwenye nini, kwenye zizi la nguruwe walale kule. Kisa kizio nimekieleza hapa. Na kuna cutting za magazeti yote.
Sawa sawa.
Sasa kama unataka wewe kuchunguza uhusiano wa Kusini Afrika, uhusiano wa Tanganyika kusaidia kuleta basi anza na kisa hiki. Na Ali alipo Tanganyika ilipokuwa huru alifungua kampuni yake kubwa sana inaitwa Sykes Travel Agency. Anasema Mohamed, mimi nilivyokuwa nachukua koloni, anasema wanakuja hapa ZANU, wanakuja hapa ZAPU, unakuja hapa NC, senti moja mfukoni hawana ya ticket, wamealikwa mikutano.
Wakati huku Tanganyika tano hiyo.
Wakati huo Tanganyika tano, na yeye tena uhuru tushapata.
Na yeye ndo
Yeye anafanya biashara. Anasema mimi, anasema mimi akina Mugabe, mimi nikiwakopesha mimi ticket, wakipata pesa na nilipa.
na ni mwanachama wa tano ndiye.
Siku moja nitania nilikwenda kumwaga baba, mimi nakwenda zangu Mozambiki. Akasema basi nikukutanisha na marafiki zangu huko. Mimi wote wale najua watakupokea vizuri wewe.
Mwaka gani wewe?
Ilikuwa mwaka 90. Kwa hiyo walikuwa wanamheshimu sana. Yaani ule uhusiano ule ulikuwa umekuja vizuri sana. Kwa sababu anakumbuka tabu aliyopata hapa na kayaona walikuwa wanafanya kwa. Walikuwa wanasema walikuwa wakija sex travel mingi kwa hapa ticket tu. Sio ukipata pesa zao wananilipa mimi. Kwa hiyo sasa ukitaka kujua vipi uhusiano huo, Uhusiano huo.
Ndiyo.
Hata hawa hawajamjua wakati hata Mwalimu Nyerere hawajamjua hawa. Wamewajua hawa akina Sykes. Watanganyika wapo wanaharakati wanapigania uhuru kama sisi. Lakini Mwalimu alipokuja sasa, Mwalimu ndo akaja akaitengeneza ile ikawa yenyewe sasa, inayo ikawa kubwa.
Tano yenyewe.
Sasa manga hapo kuna tano sasa hapo ndio ule uhusiano ukawa mkubwa. Hata safari ya Yuno ule. Taa imewasiliana na Yuno, Mwalimu hajafika Dar es Salaam. Kulikuwa na kamati ya siasa ndani ya Taa. Na nitakutajia wajumbe wake. Alikuwepo kwanza kwenye ndani ya kamati ile alikuwepo mwenyewe kwanza President Dr. Vedas Kyaruzi na secretary wake Abdul Sykes. Alafu alikuwepo Sheikh Hassan bin Amir, huyu alikuwa ndio mufti wa Tanganyika. Alafu alikuwepo Hamza Mwapachu. Huyu Hamza Mwapachu katika historia ya Mwalimu na katika historia ya TANU, mtu muhimu sana. Unaweza kusema Hamza Mwapachu ndio alimfanya Nyerere akae kwenye kiti kile cha president wa TAA 53 na 54 wakaunda TANU, akawa president wa TANU na akaongoza mapambano dhidi ya Uingereza kudai uhuru wa Tanganyika.
Mwapachu alikuwa na nguvu gani na yeye kwa nini unasema ndio alimfanya Nyerere akae pale?
Mwapachu kwanza amezaliwa 1913. Alikuwa mkubwa kushinda wote. 1913 Mwapachu, Nyerere 1922, Abdul 1924. Kwa wao alikuwa kaka mkubwa. Kwanza akasoma uganga Mwanza pale, kena Makerere, akaenda University of Wales Cardiff.
Mwapachu.
Mwapachu. Alikuwa na akili nzuri sana. Hao unaweza kusema ndo watu wa afu alikuwa na sauti na Fabian Society. Fabian Society ni chama ndani ya chama katika Labour Party. Na hawa wakiwaambia vijana wa Kiafrika wa daini uhuru wa nchi zenu, sisi tutakungeni mkono.
Hawa ni wajamaa wa socialist hawa. Na ziko barua Hamza Mwapachu anawasiliana na viongozi wa Fabian Society. Na yeye na Nyerere walikuwa wote Makerere na walikuwa marafiki wakubwa. Ndio akamwambia Abdu, Abdu, hiki chama sasa tunakigeuza. Sema kutajia ile kamati ya hapo kwa alikuwepo vile Saidi Chaurembo na Mzee Rupia. Akamwambia sasa sisi hiki chama lazima tukibadili kiwe cha siasa na tudai nchi yetu, lakini Abdu wewe hufai kuwa president.
Anazungumza nani?
Hamza Mwapachu.
Mwapachu huyo.
Kwa sababu nakifanya kitu kwa sababu nataka tutazungumza marefu, nataka tufupishe.
Tufupishe kidogo. Ni kweli.
Kwa sababu Abdu walifanya mapendekezo ya katiba kwa serikali ya Twining mwaka wa 49-50, na katika mapendekezo mawili ya walakera sana Waingereza, waliwaambia kwanza, tunataka sisi tupige kura tuchague viongozi wa kwenda kwenye Legico, lile bunge la Uingereza, na pili, baada ya miaka 13 wenyewe mnatupa nchi yetu. Waingereza kusema la, sisi tunapa nafasi ya vipi tuendeshe nchi hii, wanataka kutufukuza. Kwa ile wale viongozi wote watano wataa wakati huo walikuwa hapa Dar es Salaam, wote wakapewa transfer. Hamza Mwapachu akapelekwa Nansio Ukerewe huko kisiwani. Dr. Kyaruzi akapelekwa kwanza Kingolwira hapa jela pale, akatibia wafungwa, maana hapa Dar es Salaam kila kitu akifanya kazi vizuri, anakaa kwa fitina Uingereza.
Morogoro.
Akapelekwa Nzega. Abdu Sykes chupu chupu apoteze kazi yake ya market master Kariakoo Market. Pakawa hapana watu hapa, chama kama vile kinakufa, maana Uingereza wataka chama kife. Ndio Hamza, ndio Abdu Sykes akaondoka hapa na Ali Mwinyi Tambwe. Huyu Ali Mwinyi Tambwe alikuwa ni katibu wa Aljamiatul Islamia fi Tanganyika. Unajua hawasemi tu, watu wapende kusema historia hii. Baada ya kuunda African Association, Kleist akaunda chama kingine tena kinaitwa Aljamiatul Islamia fi Tanganyika, Umoja wa Waislamu wa Tanganyika. Sababu gani hakuna chama kile? Hawakutaka malalamiko ya Waislamu kwa serikali yapitie kwenye taa, kwenye African Association, kwa sababu hiki chama cha wote. Akenda sasa Nansio kwa Hamza Mwapachu. Hamza, tunafanyaje sasa? Chama ndio kama hiki. Akamwambia, ilikuwa mikutano miwili, alikuwa na mwaka 50 alafu alikuwa na 53.
Ndio.
Akamwambia Nyerere, huyo alikuwa chief Dar es Salaam, mwingizieni Nyerere kama kiongozi wa taa.
Sawa sawa.
Na mfanye uchaguzi. 53 hiyo. 54 tunaunda chama cha tano na Nyerere anaongoza harakati za kupambana na uhuru Tanganyika. Na naam,
Ndio. Mwapachu aliona nini kwa Nyerere?
Mwalimu, ili swali mimi nitakwambia, na nimeshaeleza mara nyingi. Mwalimu kichwa kilikuwa kinafanya kazi, sio maskara. Mwalimu huwezi kuzungumza naye nusu saa ukaanza kujua kama huyu mtu si wa kawaida. Unifahamu eh? Mwalimu huwezi kuzungumza naye nusu saa. Wewe umepata kumwona, umepata hata siku moja upata kumwona mwalimu ameshika karatasi anasoma hotuba?
Karatasi. Hapana.
Eh?
Hapana.
Eh? Alafu mwalimu alikuwa na kipaji. Mwalimu lugha zote mbili, Kiswahili na Kiingereza, yuko vizuri, hana tatizo, hana.
Ndio.
Mimi nimezisoma barua za mwalimu katika nyaraka za Sykes.
Ndio.
Eh? Kuna barua moja inanifurahisha sana, amemwandika governor, anamwambia walikuwa na tatizo la Waafrika kuhusishwa na siasa, sikuwa ukiwa mfanyakazi wa serikali asihusishwe na siasa.
Ndio.
Sasa mwalimu anaandika pale, hii sentence siku unawasomeaga watu wasema, this to us is a matter of bread and butter. Umejua maana yake?
Nitafsirie kwa faida ya mtazamaji.
Sema this to us is a matter of bread and butter. Yaani ni jambo muhimu sana kwetu sisi kwa lazima tukunye siasa kwa nchi yetu. Sasa kwa sababu wale wanajua Waingereza chakula chao si mkate na siagi. Angeweza kuambia ni sasa sisi na maharage na ugali bwana. Maana ndio inatupa nguvu.
Ndio.
Sasa na Abdu kampokea Nyerere.
Katika mazunguko mjua kama huyo mtu atatufaa.
Yeah. Wakati huu Nyerere ametoka
Edinburgh. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Si kama Nyerere kapata kazi ile kwa sababu ya kisomo chake. Hawakutaka chama cha tano kiwe kama chama cha Aljamiatu Islamia, Waislamu watupu. Ukisoma nyaraka, ukisoma ule mswada wa Kleist nasema, utaona sisi Waislamu tulikuwa mbele katika harakati hizi kwa sababu wenzetu wa Kristo walikuwa wakuzuiwa na viongozi wao wasijiingize na siasa. Sasa kama Abdu angekuja kuchukua uongozi wa tano wakadai uhuru, Wakristo angekuwa nje, wasema sisi hatuhusu hayo mambo Waislamu kutoka uhuru. Yangewapata na Hamza kayaona yaliyowapata India.
Ndio.
Unajua India wameingia kudai uhuru, huku kuna chama
Ndio.
Kuna chama cha akina Gandhi na Nehru, Congress Party ya Wahindu, na huku kuna Muslim League ya Muhammad Ali Jinnah Waislamu.
Ndio.
Wanadai uhuru, vyama viwili vimejikita kwenye dini vyama vyao.
Sawa sawa.
Hii wazee wetu walishaiona, wasema hii sisi Hamza huyo Mwapachu, hatuingii kudai uhuru sisi tukiwa tumegawanyika sisi.
Ndio. Ndio.
Kuwa kuna chama hiki kiwa wamejaa Wakristo au hiki kimejaa Waislamu, sisi tunamkabili Mwingereza tukiwa kitu kimoja.
Pamoja. Na unadhani na hicho ndicho ambacho kilisaidia sana TANU?
Sasa ndani ya tano unamkuta kuna Mufti Sheikh Hassan bin Amiri anauza kadi za tano ndani ya msikiti. Kuna Sheikh Suleiman Takadiri ndio mwenyekiti wa baraza la wazee wa tano. Unamkuta Idi Faizi Mafugo, yeye ndio mweka hazina wa Jamiatu Islamia, mweka hazina wa tano, na ndio alikuwa mratibu wa safari ya Nyerere kwenda Yuno.
Ndio.
Kuna mtu mmoja nikutajia, Earl Seaton.
Sawa sawa. Ndio.
Huyu alikuwa Mbamuda, mtu mweusi kama sisi, lakini visiwa vya Bermuda.
Sawa sawa.
Huyu ndio koja kumalizia hapo, utaendelea.
Ndio.
Huyu mtu mimi kama sikumtaja tu kwa historia haijakamilika. Huyu ndio alikuwa mshauri, mwanasheria alikuwa Moshi.
Ndio.
Huyu ndio alikuwa mshauri wa taa katika mambo yanayohusu Mandate Territory, nchi ambazo zinatawaliwa chini ya udhamini wa Umoja Mataifa. Na huyu ndio alitayarisha ile hotuba ya Mwalimu Nyerere Yuno, na walikuwa nayo, Abdu alikuwa nayo ile toka 1950.
Ndio. Simulizi ni nyingi kweli kweli, na huenda kuna nyingine zipo nyuma ya pazia tumejaribu kuzifungua. Kwa kweli kufanya kipindi na wewe kinahitaji muda mwingi zaidi, kwa sababu simulizi zipo nyingi, na sisi huenda darasani tunasoma kidogo sana.
Sana sana. Historia ya miaka 100 hiyo.
TANU Mwapachu amesema kwamba Nyerere ndio anafaa kuongoza chama hiki.
Na watu walikubaliana, hakuna mtu alipinga hilo. Watu walikubaliana, bora jua kama sasa hapa tumepata mtu ambaye atatuvusha.
Wote wakalipokea. Ndio. Ndio. Na TANU kukawa kuna mafanikio makubwa kwa sababu ya umoja na nguvu, kama ambavyo umezungumzia kwamba lazima tuwe kitu hiki kimoja.
Ema nakuata kauli.
Ndio.
Kwa sababu umezungumzia nguvu moja, mimi nitakwambia maneno ya mzee Zuberi Mtemvu. Kaniambia uso kwa macho, anasema Mohamed, TANU ilikuwa na nguvu, usifanye mchezo. Makesa alitoka baada ya kura tatu, alitoka akaanzisha chama chake African National Congress. Anasema mimi sikufua dafu. TANU ilikuwa, hakuna mtu alikuwa anaweza kupambana na TANU. Ilikuwa na nguvu sana TANU. Nchi nzima.
Ndio. Unadhani kwa nini kilikuwa kina nguvu? Ni kwa sababu ya misingi gani ambayo TANU ilikuwa imejiwekea?
Kuwa hiki chama chetu sote, habaguliwi mtu kwa dini, habaguliwi mtu kwa kabila. Mzanaki, kwanza watu wa Dar es Salaam walikuwa hawajui kama kuna kabila linaitwa Zanaki. Mtoto wa Abdul Sykes anaitwa Daisy. Daisy yeye kaandika historia ya babu yake, ipo chuo kikuu pale. Anasema mimi nimekuja kujua kama kuna kabila la Wazanaki Mwalimu Nyerere alipokuwa anakuja nyumbani kwa baba pale kutoka shule kule nani Minaki nani Pugu, anakuja pale nyumbani kwa baba, ndo nikajua kuwa kuna kabila la Wazanaki. Nilikuwa hatujui kabila hilo.
Kuzaliwa kwa chama kipya tarehe 5 mwezi wa pili 77. Ee Mungu tupe baraka.
Kuzaliwa kwa chama kipya tarehe 5 mwezi wa pili 77. Ee Mungu tupe baraka.
Miaka 49 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM.
Na mtazamaji, tunaendelea na mahojiano haya maalum ambapo tumejikita zaidi kuangalia historia ya nchi yetu, lakini pia tukihusanisha na TANU mpaka hivi sasa Chama cha Mapinduzi na ushiriki wa Chama cha Mapinduzi katika ukombozi barani Afrika. Ndiyo, TANU ikawa na nguvu, ikaunganisha watu kuwa kitu kimoja na ikaendelea na harakati mbalimbali hapa nchini Tanzania na hata kwa upande wa bara la Afrika. Sasa baada ya TANU ndipo ikazaliwa Chama cha Mapinduzi, na tunaambiwa ni muunganiko wa TANU na ASP kwa upande wa Zanzibar. Ni nini ambacho kilipelekea hasa kwa vyama hivi viwili kutoka Tanganyika na Zanzibar kuungana kwa pamoja na kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi?
Mimi nitakwambia kitu kimoja. Huenda wasikilizaji wasiniamini, wewe usiniamini, lakini mimi nakwenda kwa kumtizama Mwalimu kama nilivyomtafuta na kumjia. Mwalimu kwa nini aliunganisha vyama vyote vya wafanyakazi kiwe chini ya chama kimoja, kiwe chama cha TANU? Kwa sababu unaweza kusema kuwa na vyama vingi na lengo ni moja, wote mnapigania kitu maslahi ya wafanyakazi, ni utengano. Tulete vyama vyote, tuna chama hichi kimoja kinatizama maslahi ya wafanyakazi wote. Na alifanya na maki hii, babu yangu wakati huo ndo alikuwa rais wa Tanganyika Railway African Union TRAU.
Ndio.
Katika mkutano uliofanya Moshi, aliitisha viongozi wote wafanya kazi, na kulikuwa na viongozi wakubwa wafanya kazi. Joseph nani, Michael Kamaliza, babu yangu Salum Abdalla Popo, Rashid Kawawa, alikuwepo na Victor Mkelo. Victor Mkelo alikuwa wafanyakazi wa Mkonge.
Ndio.
Babu yangu alisimama akamwambia mheshimiwa, siku hizo akamwita mheshimiwa, akasema mheshimiwa, sisi tuache na vyama vyetu hivi vidogo vidogo, wewe bakia na serikali. Hivi ndio tutakavyoweza kurekebishana vizuri. Na ile rai ya babu yangu ilipita, ikawa Mwalimu kama pale hakufanikiwa. Ha? Lakini hakufurahi, hakuweza kuunganisha. Alikuja kuunganisha hivi vyama baada ya maasi ya 64 tarehe 20 Januari, ndio akawakamata viongozi wote wafanya kazi wakaweka ndani, ikaundwa NUTA. Sasa unasema habari ya SP na TANU. SP chama kingine, TANU chama kingine.
Ndio.
Mwalimu hana sauti, hana kauli kwenye SP. Na Mwalimu ndio nikasema wengi wengi labda waweze kukubali na mimi ni mtu ambaye anapenda kauli yake isimame. Na uzuri wa Mwalimu si kama anafanya vile kuwa yeye anufaike binafsi, hapana. Ni kuwa naona hii itakuwa katika maslahi ya nchi. Tutakuwa hata ukitaka kufanya migomo tunaweza tukazuia migomo sisi. Sasa unafanya mgomo unamgomea nani? Unaigomea serikali yako? Hiyo ndio ilikuwa filosofi ya Mwalimu Nyerere, na ndio ikawa tuwe na chama kimoja, na ndio tukapata hii CCM leo. Ingawa matatizo bado yapo, na kila siku wenyewe wanazungumza kwa tutatizama na tutamaliza.
Ndio.
Sijui kama swali lako nimelijibu unavyotaka au nimekwenda kwingine.
Ehe. Ndio.
Ndio ikawa sasa sehemu ilikuwa. Sasa tukiwa chama kimoja kitakuwa na nguvu Tanzania nzima, chama hiki Kimoja. Ingawa baadaye tena tukarudi kule kule vyama vingi.
Ndio. Na ilikuwa ni maamuzi ya pande mbili, TANU na ASP kwa upande wa Zanzibar.
Na mtu ambaye,
Ilikuwa rahisi kiasi gani kukubaliana sasa tuungane, kwa sababu unajua wakati mwingine huku kuna wanachama wake na huku kuna wanachama wake.
sikiliza bwana, ASP kule Mzee Karume alikuwa na nguvu. Alikuwa na nguvu sana, na Thabit Kombo katibu wake walikuwa na nguvu sana. Na baada ya mapinduzi, kama kulikuwa na wapinzani walikuwa hawana chochote tena, hawana nguvu tena, hawafanyi chochote. Historia ya Zanzibar tunaijua, hawana chochote, hawawashi wala hawazimi.
Ndio.
Kwa ikawa wepesi. Huku tena ndio Mwalimu mwenyewe kashika hatamu, ikawa rahisi kuviunganisha hivi vyama, wala havikuwa hapa kuwa na shida yote.
Ndio.
Hakuna mtu alikuja kupinga hiyo.
Ndio. Ndio. Tunaona ni miongo kadhaa Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola.
Hatamu.
Unadhani ni kwa sababu gani kimeendelea kushika dola? Lakini tufahamu kuna vyama vingine ambavyo vimeshiriki ukombozi kwenye mataifa yao lakini vimedondoka.
Wewe Gen Z wewe. Nyi Gen Z mna tatizo moja. Kwanza mjione huruma, nyinyi mjione huruma. Afa amuone huruma watu wengine vile vile. Hebu rudia swali lako. Nilisikiza vizuri na wasikilizaji vile vile watazamaji walisikia vizuri swali lako.
Ninamuuliza mwandishi nguli wa vitabu mzee wangu Mohamed Said, mtoto wa Said Salum Abdallah Muyukwa.
Nguli gani bwana wangu? Abdallah Muyukwa Samitungwa Mwekapopo, hao ndio Manyema waliotutoa Manyema kutuleta Tanganyika.
Ndio tumeona Chama cha Mapinduzi kimeendelea kushika dola, na tunafahamu nchi yetu na ni mfumo wa vyama vingi, umeeleza hapa, ndio baadaye vyama vingine vikaja. Unadhani ni kwa nini Chama cha Mapinduzi kimeendelea kushika dola wakati tunafahamu kuna baadhi ya vyama katika mataifa mengine barani Afrika vilishiriki katika ukombozi na vimedondoka? Bado unaniambia mimi Gen Z?
Hapana bwana, natoa msemo wangu, sio Gen Z.
Nimekuelewa.
Nadhani kwanza ule utulivu ambao Tanzania ulikuwepo kwa muda mrefu. Nadhani unajua kuwa ilipopitia tume ile, je, tunataka vyama vingi au tunataka vya chama kimoja? Watoto wasema tunataka chama kimoja. Unafahamu hiyo? Hata mwalimu akasema sawa, lakini hawa wachache wanataka chama vingi tuwasikilize vile vile, tutawapa sisi hawa wachache hawa. Hapa. Kwa sababu dunia ilikuwa imebadilika, tunaweza kusema Afrika ilikuwa imebadilika. Dunia vyama vingi kote inatembea, ukiacha nchi chache za ilikuwa Ulaya Magharibi, Ulaya Mashariki. Kwa ile nguvu ya miaka iliyopita haiwezi kuvunjika kwa siku moja. Alafu sisi si Kenya, usiseme mbona Kenya iko tofauti. Sisi ni watu wengine kabisa. Sisi ni watu wengine kabisa. Sisi bahati mbaya tumekuja kujua vurugu juzi hapa mwezi Oktoba, tuko mara kwanza tunaona na tumeshtuka kweli kweli. Kwa sababu hakuna mtu ategemea kitu kama vile, kwa sababu hali ya siasa hao waasisi wali ile misingi waliweka ilikuwa ina nguvu sana. Kwa hiyo hata ukianzisha chama cha siasa sema nani atakuunga mkono? Kwanza hawakuamini. Unajua, hawaamini. Watanzania walikuwa bado hawajafikia kuamini. Sasa na kusema kuwa ukitaka vyama hivi vya siasa kuwa vingi hapa na vimee, Makitabidi serikali yenyewe iwache milango mingi sana wazi. Na hakuna serikali inaweza kufanya hivyo.
Na kuna jambo ambalo umegusia, tunafahamu kuna ule msemo unasema wengi wape.
Wape
Ndani ya Chama cha Mapinduzi inavyoonekana wengi hawakutaka mfumo wa vyama vingi.
hawakutaka.
Ni nadhani ni 20% tu kama sikosei ndio ambao walisema kwamba tunataka
Ndio. Sio tena pamoja Watanzania wote wote katika ile tume ile walisema sisi tunataka chama kimoja.
tubaki.
20% tu ndio ikasema tunataka vyama vingi.
Na ndio Mwalimu akasema 20 hii hatuwezi kuipuuza, tutawapa hawa.
Lakini nadhani ndo katika simulizi nafahamu kwamba wachache ndo walipewa na wengi wakanyimwa.
Wakanyimwa. Lakini si kama wamenyimwa, bado na nguvu vile vile.
Unadhani kwa nini ilikuwa hivi na Chama cha Mapinduzi kufikia mwafaka wa kukubaliana kwamba sasa tuwe na mfumo wa vyama vingi?
Afrika ilikuwa nimekujibu hapa, nikwambia Afrika kuna badilika kote kwa ulikuwa nani, alafu na haya mashirika ya kimataifa ambayo yanaleta msaada katika nchi zetu hii, walikuwa wanataka kuona demokrasia pana zaidi, kwa watu wapewe uhuru wa kuchagua serikali zao. Sasa basi tutawapa watu uhuru wa kuchagua serikali zao, sisi tutafanya vizuri na watu watatuchagua. Kwani kuna shida gani bwana? Hiyo ilikuwa ndio sababu yake.
Unaweza kukubaliana na mimi kwamba CCM ndo iliamua kuwa na mfumo wa vyama vingi?
Ndio. Si la kupinga.
Mbona umetaja kwa wasiwasi?
Sijasema kwa wasiwasi mimi. Nasema ndio nataka, sijasema kwa wasiwasi.
Ndio. Ni misingi gani ambayo unaiona kwenye Chama cha Mapinduzi? Ni miaka 49 hivi sasa.
Ilikuwa unajua, nimekwambia hapo mwanzo, sijui kwa nini hujalikamata. Ule utulivu uliokuwepo katika nchi. Mwalimu anasema, hii tu maarufu sana hii. Anasema maendeleo ya nchi sio kwenda kutazama kwenye vitu na nini. Maendeleo vile vile uyaweke kwenye ile hisia kuwa mtu anakwenda kulala nyumbani kwake raha mustarehe, hategemei 9 usiku atagongiwa mlango, anachukuliwa na apelekwa jela. Umeelewa? Akisema yale ni maendeleo vile vile, kuwa nchi imetulia, wa raia yako kwa salama, mtu anaingia kulala usingizi, hategemei usiku watakuja askari, watu wasiojulikana kuja kumchukua kumpeleka jela. Sasa ule utulivu uliokuwepo ule ndio ulikuwa nguvu CCM, ndio nguvu yake leo. Na mtu akitaka kutikisa CCM ijione haijakaa vizuri, ni kuivuruga utulivu. Ukishavuruga utulivu huyu, sasa tunataka turudie kule kule. Wewe umeona tarehe 29, umeona hofu iliyotuingia. Ni kitu ambacho hatukupata kukijua sisi.
Sawa sawa.
Yeah.
Na mtazamaji, tunaendelea na mahojiano haya maalum katika kukifahamu Chama cha Mapinduzi, harakati zake, na ni simulizi ndefu kidogo, na bado tuko na mzee wangu hapa Mohamed Said ambaye anatufafanulia kwa kina zaidi, wakati mwingine hata yale yaliyo nyuma ya pazia. Kwa kweli leo hii mimi nimepata kuyasikia, kwa hiyo imekuwa ni furaha kweli kweli, lakini naomba nikurudishe nyuma kidogo kidogo tu mzee Mohamed Said, kwamba kuna wanawake ambao walishiriki niseme katika ujenzi wa chama, kwa mfano Bibi Titi Mohamed ambayo tumeshuhudia mara kadhaa, pia kuna matamasha mbalimbali ambayo yanaandaliwa kwa ajili yake, lakini kuna Lucy Lameck, najua wako wengine wengi. Natamani kufahamu ushiriki wao katika ujenzi wa Chama cha Mapinduzi.
Wanawake wamekuwa wengi sana. Ule mlango ambao ulifunguliwa na kina Bititi umetaja hapa, ulipofunguliwa ule mwaka 55 ule, wanawake wa nchi nzima ya Tanganyika waliingia kuiunga mkono TANU. Ukienda kusini kabisa huko Lindi unakumkuta Sharifa binti Mzee. Ukija Kilwa hapo utamkuta Aza. Ukienda Moshi utamkuta ndo Lucy Lameck, Mama Binti Maalim, Amina Kinabo, Halima Selengia. Ukienda Tabora utamkuta Nyange binti Chande, Zarura binti Abdurahmani.
Ndiyo.
Ukienda Mbeya Fatma Matola.
Ndiyo.
Kote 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 huko akina mama wakaingia. Na ndio msingi huo huo mpaka leo unauona kwa kina mama wasema la, kumbe tunaweza sisi mpaka leo. Na serikali ni yake ni kuwa hata pale penye bunge 50-50, akina 50 akina baba, 50 akina mama, tukawa namna hiyo.
Ndiyo.
Na iko siku akina mama wapita akina baba ndani ya bunge.
Sawa sawa.
Ziwe kanga tupu tumle ndani.
Nayo ni sawa? Ni sawa?
Kwa nini? Mbona wanaume wamejaa wengi? Wao nani kwa haki hiyo? Hiyo haki ya wanaume kuwa wengi. Titi aliombwa kuwa mlezi wa TAMWA, chama cha waandishi wa kike. Unajua aliwaambia nini wale wasichana?
Akasema hivi ndio inavyotakiwa, sio mwachie wanaume watangulie mbele, mnakwenda nao bega kwa bega. Unachukua nafasi na nyinyi mnachukua nafasi. Unachukua nafasi na mchukua nafasi. Huo ndio mwendo.
Ndio. Sawa. Unaweza kumfananisha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na wanawake vinara waliopigania ukombozi hapa nchini Tanzania, lakini pia ambao leo tunaongelea katika ukombozi, tunaongelea katika ukombozi wa vita vya kiuchumi sasa ambavyo ndivyo ambavyo vinatukabili.
Hebu rudie tena swali lako.
Maana yangu ni hii, ni kwamba unawezaje kumfananisha Mheshimiwa Rais Dr. Samia na wanawake vinara walioshiriki katika kupigania ukombozi hapa nchini Tanzania, lakini leo hii tunaongelea ukombozi katika vita vya kiuchumi kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anavyofanya katika kupambana na vita vya kiuchumi hapa nchini Tanzania.
Naam. Anaonyesha kuwa wanawake wanaweza, kuwa mwanamke anaweza akawa rais na nchi ikaenda, na hayo ambayo wananchi walikuwa wanategemea wakayapata, wala haina wasiwasi. Kwa jinsia haiwezi kwa sababu ya mtu kukosa nafasi, kwa huyo mwanamke hawezi kukulia kiti hiki. Hapana, hapana.
Sawa sawa. Ndio. Na katika miaka 49 ya Chama cha Mapinduzi ni nini ambacho unaweza kuzungumza kama wito wako, labda kama una neno ambalo mimi huenda sijakuuliza ungetamani kulisema leo hii?
Ni utulivu katika nchi. Leo kama tumepata matatizo kidogo, lakini ndio kawaida ya dunia, kuwa hakuna kila kitu kitakwenda sawa. Lazima patakuwa na mahali watu watatetereka, lakini ukitizama picha kubwa ni kuwa nchi yetu bado ni nchi, bado kuna utulivu, wala haina wasiwasi hilo.
Ndio. Mimi nitumie nafasi hii kukushukuru sana sana, mwandishi wa vitabu. Moja ya kitabu ambacho amekiandika ni hiki hapa ambacho natamani sana Watanzania mpate nafasi ya kukisoma, ambacho kinamhusu Abdul Wahid Sykes, kinaelezea maisha na nyakati zake za Mzee Sykes toka mwaka 1924 hadi mwaka 1968, ambao muhimu ameelezea historia iliyofichwa kuhusu harakati za Waislamu dhidi ya ukoloni wa Waingereza katika Tanganyika, na kuna simulizi na hadithi nzuri sana katika kitabu hiki, na tayari nadhani kopi zimeendelea kutolewa na inanunuliwa.
Ili tunakuwa na toleo la tano sasa, Kiingereza na Kiswahili.
Sawa sawa. Na cha lugha ya Kiingereza ni hiki hapa ambacho unaweza kupata pia nakala yako ukajifunza.
Ile ni toleo la, ile nadhani toleo la tatu ile Kiingereza.
Sawa sawa. Kuna toleo lingine ambalo linakuja la nne sasa lingine.
Na la tano.
La tano, la tano ndio. Nikushukuru sana Mzee Mohamed Said. Asante sana kwa mahojiano haya mazuri, na tukibisha hodi siku nyingine tunaomba utukaribishe.
Karibu bwana. Karibu sana bwana.
Ndio.
Karibu.
Mtazamaji, kwa niaba ya timu nzima, mimi ni Emmanuel Mwakapotela. Mpaka hapa tumefikia tamati ya mahojiano haya maalum. Asante na endelea kutazama runinga ya Channel 10 kilicho bora.
Kuzaliwa kwa chama kipya tarehe 5 mwezi wa pili 77. Ee Mungu tupe baraka. Kuzaliwa kwa chama kipya tarehe 5 mwezi wa pili 77. Ee Mungu tupe baraka.
Miaka 49 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM.